Wa Ayoma Media, ile hamasa ya Ahmed Ally au Kispika mwisho wake ni Temeke, lakini Temeke tunaifunga kwa kula biriani, na biriani lenyewe linaliwa kwa Fetete Star. Lazima biriani tulile, mambo mengine yaendelee. Itakavyotokea kwa Mkapa hatujui, lakini siku ya hamasa leo ni siku ya Ijumaa. Kispika kuanzia Buguruni Sheli kinaendelea, lakini mwisho wake ni Temeke kwa Fetete. Fetete, ugeni mzito unaupata na biriani hapa tunakula. Hebu angalia kwanza kamera kule. Ugeni unaupata huu hapo unakuja.
Nimeuona ugeni. Ugeni nimeuona na naupokea ugeni.
Biriani tayari huko.
Biriani tayari muda mrefu sana linasubiri wageni tu wa hamasa, wale washibe wakate tiketi.
Mambo shata shata. Fetete si unanijua? Unamjua Jaki?
Ah, Jaki namjua.
Vizuri kwenye mambo yake ya biriani.
Ana hatari Jaki, ana mbambamba.
Ana hatari.
Ana mbambamba.
Fetete, hamasa zimeanzia huko zinakuja kutamatika hapa kwenye ofisi ya kwanza. Wewe kama shabiki wa Simba unapewa support na wenzio mashabiki wa Simba wakina Ahmed Ally, hilo mlipokeaje?
Kwa kweli nimeshukuru sana. Mimi mwenyewe nimestaajabu hapo, sijaamini. Siku ya kwanza ananipigia simu, niliona kama yani masiala hivi. Akaniambia basi subiri tutoke Angola then tuta confirm tujue tunafanyeje. Nikamwambia basi sawa, hamna shida. Kutoka Angola akanipigia simu, Fetete, Ijumaa hii sisi wageni wako tunahitaji kula biriani na wanasimba wote wa Mikoroshini. Nikamwambia haina sawa, haina shida, sawa. Na kweli leo ana wa Mikoroshini wanangu wote nimewambia jamani, leo kuna ugeni, semaji letu la kafu limekuja hapa, anataka mle biriani kwa Fetete Star, vile vile mkate tiketi saa 7 mchana tukaujaze uwanja Taifa siku ya Jumapili.
Una uhakika Fetete uwanja unajaa?
Unajaa na unamwagika. Yaani siku yetu tunajaza na tunamwagika. Sisi hatuweki mashabiki wengi ila tunajaza uwanja na unamwagika, yaani unatema.
Kwa uwanja pale kwa Mkapa panatema.
Vibaya mna wewe ukitaka kuamini VIPA imejaa jana. Bado kuna leo, bado kuna VIPB tayari.
VIPB tayari.
Hiyo leo na kesho.
Mambo yameisha.
Mambo yameisha. Yaani Jumapili watu ni moja kwa moja akija ni uwanjani, tiketi yake tayari anayo.
Tunapoizungumza Simba kimataifa, baadhi ya watu pia wanasema yes, kuna kitu ambacho kimetajwa Simba kimataifa, kuna jambo ambalo limetajwa. Haya, kuna ndizi zimekuja hapa kwa ajili ya biriani. Bana, mambo si mabaya.
Biriani tunakula.
Biriani tunakula.
Hatari.
Silipo.
Biriani mnakula.
Ila
Waandishi wa habari tumeamua kuja na ndizi.
Haya, na angalau
Alwasani umeanza kulitamani muda mrefu.
Ndio maana nimeenda kununua ndizi, tunaenda kuongeza hizi.
ndizi zilikuwepo.
Simba una balaa.
Yaani tumetisha.
Ngoja nikaziweke.
Hili linaitwa biriani ya De Agosto.
De Agosto. Bana tumetoa ndizi hapo.
Ndizi zipo, haina shida, utakula na ndizi na pia ndizi zilikuwepo. Hizo zinaongezea ongezea.
Zinaongezea.
Ahmed Ally ana mbambamba.
Waandishi.
Biriani matunda linaitwa kiazi hai.
Tuendelee kuizungumzia Simba. Unapohitaja Simba kimataifa, watu wanaitafsiri kwa utofauti, kwamba ni Simba ambayo ugenini anapata matokeo, kwa Mkapa matokeo yanapatikana. Mmeanza vizuri kule Angola, mnarudi nyumbani. Vipi matarajio yako?
Matarajio yetu sisi ni kufanya vizuri nyumbani pia ili kuitinga hatua inayofuata. Hayo ndio matarajio yetu. Angalau mpira ni mchezo wa makosa. Vile vile mpira ni mchezo wa dakika 90 na ni mchezo wa kikatili. Hatusemi kwamba tutashinda kwa sababu na wao wamekuja kushindana. Tunachokitakiwa wachezaji wetu wajue nini tunahitaji mashabiki yao, ndio maana tunahamasishana tukajaze uwanja ili tuwape morali ya wao kufanya vizuri ili tuvuke hatua inayofuata. Tunachohitaji ni tuvuke hatua inayofuata.
Wachezaji pia wanawahitaji nyie kwenye mchezo huu, vipi mmejipangaje?
Sisi tumejipanga na ndio maana tunahamasishana kila mtu ale biriani akate tiketi.
Ale biriani na jezi zinunuliwe.
Akate tiketi. Na jezi zinunuliwe tukajaze uwanja nyekundu na blue. Na nyekundu blue na nyeupe pale.
Nyekundu na blue.
Watu wote shangwe kama lote, yani mwanzo mwisho kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90 sisi tunashangilia tu. Hatuangalii mpira, tunatakiwa tushangilie. Mpira tutakuja kuangalia marudio.
Chiko ananungunika ameshafika eneo la tukio. Fetete, De Agosto nakufa ngapi kwa Mkapa?
De Agosto anakufa mbili tu hapa na ukijumlisha na zile tano zinamtosha.
Wakina Ahmed wamefika, tutaomba wakaribishe.
Asante.